Halo, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Balaa la Ndoa ya Binti Kilema na Jini. Oh my God, Mungu wangu! Sandra alipiga kelele huku mapigo ya moyo yakimuenda kasi mara baada ya mwanga mkali kuanza ghafla kwenye chumba chake kilichokuwa na giza totoro, kisha likatokea joka kubwa lililokuwa na ndimi saba huku likimsogelea kwa kutambaa taratibu mithili ya mtoto mdogo atambaavyo. Sandra ni binti wa kitajiri na mrembo kwelikweli ambaye alipooza miguu yake yote tangu akiwa na miaka 2, hali iliyowafanya wazazi wake kumfungia chumbani humo huku akipatiwa huduma zote muhimu. Licha ya ulemavu wake, sura yake ilivutia kweli kweli, huku siku moja akitamani hata kuliona jua, lakini haikuwezekana, kwani muda wote aliishia kufungiwa ndani mithili ya mtumwa. Hofu kubwa ilizidi kutanda moyoni mwake, huku akitamani kusimama ili afungue mlango, lakini haikuwezekana. Ndipo ghafla mwanga ulipotokea ghafla chumbani humo na kiza kinene kikatanda. Mama, nakufa, nakufa mama, Sandra alitamka huku akihisi joka hilo kama linampapasa kwa mbali, huku harufu ya kijasho kama wali kikisambaa moja kwa moja mpaka kwenye matundu ya pua zake. Kelele zake hazikuweza kufua dafu wala kusikika popote, kwani chumba kile kilikuwa kimezibwa vizuri kabisa kiasi kwamba mtu wa chumba jirani asingeweza kusikia chochote. Roho ikiwa imempanda juu juu mithili ya mke anayedaiwa pesa za vikoba. Ghafla mwanga ulitokea kwa mara nyingine, ndipo aliposhangaa kutokuliona joka la ajabu. Alitoa macho kwa mshangao huku akiangaza kila sehemu, lakini hakuona chochote. Akiwa anazidi kushangaa, ghafla akatokea mwanaume aliyekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30, mrefu kidogo, maji ya kunde, huku akiwa amevalia suti nyeusi na shati jeupe kwa ndani, miguu akivalia viatu vyeusi. Mwanaume huyo ambaye alionekana kupendeza kweli hakuongea chochote zaidi, alionyesha kushikilia kitu kwenye mkono wake wa kushoto. Alipiga hatua chache akimfuata Sandra ambaye alikuwa na haha kupata hata upenyo. Usiogope, mimi ni mwenzio, mwanaume huyo ambaye hakujitambulisha jina lake alitamka huku akionyesha sura ya tabasamu mithili ya mzazi aliyemaliza kulipia kodi ya nyumba na ada ya mwanafunzi. Sandra alizidi kuchachamia huku akishindwa kuongea chochote mbele yake. Mikono yake ilianza kupapasa ukuta mithili ya mjusi, lakini haikusaidia chochote. Unaitwa nani? Mwanaume huyo alimuuliza. Sandra, naitwa Sandra, alitamka huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Asante kwa kukufahamu. Nina habari njema kwako, lakini ninaweza zisiwe njema kwa upande mwingine, mwanaume huyo alitamka huku akiwa amemshika Sandra kichwani. Mama, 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 alipiga kelele Sandra. Akasema, nyamaza, wala kelele zako hazitoweza kusikika popote, mwanaume huyo alitamka. Baada ya muda mfupi alitoweka ghafla, kisha giza tena likatanda kama mwanzo. Sandra alizidi kushangaa huku akiomba mama yake aingie chumbani humo, lakini isingewezekana, kwani walikuwa tayari wamelala mida ya saa 5 za usiku. Akiwa anawaza na kuwazua huku akiwa ameshika tama lililoambatana na machozi ya woga, joka kubwa ambalo aliliona mwanzo lilitokea huku likiwa linatoa sauti na kuongea kama mwanadamu. Nakupenda sana tena sana, nataka uwe mke wangu wa ndoa, tena unizalie watoto wazuri kama wewe. Ndoa hii inatakiwa kufanyika kimya kimya pamoja na wazazi wako. Joka hilo lilitamka huku likiwa linajilambalamba kwa ndimi zake. Mimi naogopa, Sandra, binti yule ambaye hakuwahi kuonja joto la mwanaume tangu azaliwe, alitamka. Unaogopa? Joka lile lilitamka huku likijiviringisha macho yake.
Naogopa joka, Sandra alitamka. Usiniogope, mimi ni kama wewe, lilitamka, kisha likamsogelea na kutaka kumpiga busu Sandra. Sandra aligeuza shingo lake pembeni huku akificha uso wake, lakini haikuzuia joka lile kumfanyia kile lililokusudia. Baada ya muda kidogo, joka lilitoweka na kurudi mwanaume wa awali aliyekuwa amevalia suti. Upo tayari uwe mke wangu? Alimuuliza. Mimi ni mlemavu, siwezi wala siwezi kusimama kama unavyoniona, Sandra alitamka huku akionyesha sura ya huruma. Nimeamua kukupenda kama ulivyo, wala hilo lisikupe shida, alitamka. Lakini wewe ni nani? Sandra alimuuliza kwa sauti ya chini iliyoambatana na woga. Utanifahamu vizuri, ila ninachotaka kwako uwaambie wazazi wako kuwa umepata mpenzi na unataka kufunga naye ndoa, ila ndoa yenyewe itakuwa ya ajabu kidogo, alitamka. He, jamani, nimekosa nini mimi mpaka napitia haya? Bora nife mimi, Sandra alitoa sauti ya kilio. Usilie, unaenda kuishi maisha kama malkia. Naondoka, nitarejea kesho usiku, unipe jibu la wazazi wako juu ya ndoa yetu, alitamka, kisha kiza kikatanda na kutoweka chumbani humo. Haya mazito. Basi, lakini wewe ni nani? Sandra aliuliza kwa sauti ya chini iliyoambatana na woga. Akasema, utanifahamu vizuri. Ninachotaka wewe waambie tu wazazi wako kwamba mimi nataka kufunga ndoa na wewe. Basi Sandra hofu ilizidi kumjaa moyoni mwake, huku akiwa kama anakiona kifo mbele yake. Maajabu gani haya? Akasema, kama ananipenda aliniona wapi wakati sijawahi kutoka nje? Je, ninawezaje kuishi na joka kama mme wangu? Je, tutakuwa tunaishi wapi? Sandra alijiuliza maswali haya, lakini hakuweza kupata majibu. Taratibu alijiburuza mpaka kwenye mlango, kisha akaanza kugonga, lakini hakuna mwitikio wowote uliotokea. Ama kweli ulikuwa usiku mzito na mrefu sana kwake. Hakulaza mboni za macho yake usiku kucha, huku akiwa anatetemeka kweli kweli. Hatimaye sauti za ndege zilianza kusikika kuashiria kupambazuka. Ndipo Sandra kwa mbali alipoanza kupata amani, huku akisubiri mama yake kumwambia kilichomtokea. Mnamo mida ya saa 2 ya asubuhi, Mama Sandra akiwa amejifunga kanga iliyoishia kifuani, huku mikononi mwake akiwa ameshikilia sahani iliyokuwa na kikombe chenye chai pamoja na andazi mbili, aliwasili mlangoni hapo, kisha akafungua mlango na kuingia ndani. Baada ya kuingia, Sandra alianza kulia huku macho yake yakiwa mekundu mithili ya nyanya mshumaa zilizokuwa zimeiva vizuri. Sandra, Sandra, unalia nini mwanangu? Mbona macho mekundu hivi? Alimuuliza kwa mshangao huku ameshikilia nyonga sana. Mama, nifungulie mimi, naogopa kukaa humu, Sandra alitamka huku akimwaga machozi. He, ufunguliwe uende wapi? Siku zote mbona umeishi humu vizuri, leo hii vipi? Mama Sandra alifoka kwa sauti ya juu huku akitaka kumsukuma. Mama, kuna jambo kubwa ambalo nataka nikwambie, alitamka kwa sauti ya woga. Jambo gani hili? Usiku nimetokewa na mwanaume anataka kunioa. Ameniagiza niwape taarifa, lakini ndoa yetu itakuwa ya ajabu, alitamka. He, we mtoto umechanganyikiwa nini? Kuolewa huko kwa namna ipi? Huyo mwanaume mmeonana wapi? Ni mme gani huyo tayari kuoa mtu kama wewe ili hali wake wazuri wamejaa? Mama Sandra alitamka kwa mshangao mkubwa. Mama, sijachanganyikiwa, ni kweli kabisa. Tena wakati mwingine lilikuwa linakuja joka kubwa lenye ndimi saba, alafu linaongea kama binadamu. Mama, mimi naogopa, Sandra alitamka huku uso wake ukionyesha mkunjo wa hofu. We mtoto, usituletee balaa nyumbani humu. Uongo wako na upuuzi wako peleka kule. Sitaki tena kusikia upuuzi wako huu. Mama Sandra alifoka huku akiwa haamini kama alichoambiwa ni kweli. Mama, alisema, leo anakuja tena, nimpe jibu hilo. Ni hivi nimwambiaje? Sandra alitamka huku akiwa anatetemeka. Umechoka kuishi? Ngoja siku zako zinahesabika, Mama Sandra alitamka kwa hasira, kisha akaondoka nyumbani humo.
Chumbani na kufunga mlango. Maneno aliyoambiwa yalimuingia moyoni mwake mpaka akajikuta na yeye kwa mbali anajawa na hofu. Hivi huyu mtoto kawaza nini mpaka kaamua kuniambia maneno haya magumu? Alijisemea kwa sauti ya chini. Muda huo huo alimfata mme wake aliyekuwa anaswaki kwa nje kidogo, huku akiwa amejifunga taulo. Akamwambia, "Mme wangu, mme wangu." Alimuita mara mbili, lakini hakuweza kuitika, kwani mdomoni alikuwa amebugia maji yenye povu la dawa ya meno, huku akiendelea kusukutua. Baada ya dakika kama 5 hivi, baba Sandra alimaliza kuswaki, kisha akaingia ndani, ndipo alipomkuta mkewe akiwa ameshika tama. "Mke wangu, mbona umeshika tama asubuhi hii?" Alimuuliza kwa mshangao, kwani haikuwa kawaida yake. Akasema, "Yaani mtoto kanivuruga akili huyu," alitamka. "Kivipi?" "Kaniambia usiku katokewa na mwanaume, mara joka, eti anataka kuolewa naye." Haha, mke wangu, yaani na wewe umeamini kabisa? Hakuna kitu kama hicho, ila alitafuta nafasi ya kufunguliwa, alitamka huku akiachilia cheko. "Usicheke, mimi amenishtua sana. Basi kama inawezekana tumuue, maana hana msaada wowote na isitoshe hakuna mtu yeyote ajuaye kama Sandra yuko hai, alitamka. "Kisa nini? Hayo maneno kakwambia kuna sababu nyingine?" Alimuuliza. "Haya maneno yamenishtua, isitoshe anaweza kutuletea balaa huyu," alitamka huku akiwa ametoa macho. "Huyu hatakiwi kuuawa kwa sasa, ila muda ukifika tutafanya hivyo. Mimi nimechoka kila siku kushika chake kama mtoto mdogo." "Vumilia mke wangu, hii ndio misalaba ya dunia," baba Sandra alitamka. Basi baada ya mazungumzo hayo, mama Sandra aliondoka sebleni huku akiwaza njia ipi ya kummaliza Sandra kimya kimya. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu tena katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, tuweze kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Kama ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.